Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Serikali kupitia viongozi mbalimbali imeendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa uwekezaji hususan katika suala zima la bandari. Nelson Mwakyusa ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM wilaya ya Mbozi, akitoa salamu wakati wa mkutano wa wananchi wa kata ya Mlowo ulioandaliwa na mbunge wa jimbo la Mbozi Mheshimiwa George Mwanisongole. Amewatoa hofu wananchi na kuwataka waendelee kuwa na imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kuna upotoshaji ambao unaendelea kuhusiana na swala la bandari yetu ya Dar es Salaam. Ndugu zangu wananchi, huu upotoshaji umekuwa mkubwa na umekuwa ukiongezeka kadri ya siku na siku, lakini nataka tuwaambie ukweli, katika nchi hii wasomi ni wengi, waelewa ni wengi, na hata CCM ina wasomi vile vile ambao wanasoma na kutambua nini kinachoendelea katika nchi yao. Lakini ndugu zangu, natamani niwaambie kitu kimoja. Bandari yetu ya Dar es Salaam ilikuwepo na mwekezaji ambaye alikuwepo pale, ambaye mkataba wake ulimalizika, alikuwa anaitwa Tix. Kwa hiyo swala la uwekezaji lilikuwepo, lakini mkataba wake ulimalizika. Lakini ndugu zangu, kitu kingine ambacho tunatakiwa tukifahamu na tukielewe ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Jemedari Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ikaona kuna changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea katika bandari yetu. Moja, kuna ucheleweshaji wa mizigo. Pili, kuna ucheleweshaji, ukiangalia mfanya biashara, ukiangalia pale bandari ya Dar es Salaam, yule mwekezaji aliyepewa alishindwa kuendana na spidi na kazi iliyopo. Mizigo inachelewa, mfanyabiashara anachelewa kufanya biashara, lakini anachukua mizigo kwa gharama kubwa sana. Hata kama mnakumbuka katika swala la Kariakoo, kuna baadhi ya wafanyabiashara walisema wanakwenda kuchukua mizigo bandari ya nchi jirani. Ni aibu kubwa sana hiyo. Lakini rais wetu akasema hapana, kwa nini changamoto hizi zinaendelea? Nini kifanyike? Wakaona hapana, tutafute mtu ambaye atakayeweza kuendana na kasi ya maendeleo. Hao ambao wanapotosha umma juu ya swala ya bandari wanajua tukifanikiwa katika hilo swala, tutajenga shule nyingi, tutaleta mbolea za ruzuku kwa wananchi, tutafanya maendeleo makubwa. Kwa hiyo tumewashika pabaya. Najua pia mheshimiwa mbunge atakuja kutueleza vizuri juu ya jambo hili. Lakini ndugu zangu, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ana upendo wa dhati, anafanya kazi kubwa kwa ajili yetu. Ndugu zangu na vijana wenzangu, hatuna jukumu kubwa la kuilinda nchi yetu zaidi ya kushikamana, zaidi ya kupendana, ili tuendelee kufanya kazi kwa uaminifu mkubwa na kuleta maendeleo. Serikali inapambana kuleta wawekezaji na sisi tupambane kuziona fursa. CCM oye! Mama Samia oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.